So kuna hii story nilikuwa natamani niwashirikishe. Not good to share, sio nzuri sana kushare kwa public, lakini nitamani niwashirikishe, maybe kuna kitu na wewe unaweza ukajifunza. Kuna siku moja niwahi kupost video nikasema sura ya mtu sio tabia ya mtu, na tabia ya mtu sio sura ya mtu. Unaweza ukamuona mtu ana sura nzuri, ana muonekano mzuri kwa mara ya kwanza mnavyoonana, ukasema huyu ni mtu sahihi kwangu. Lakini kadri utakavyoanza kuishi naye ukaanza kugundua kuwa tabia zake sio sahihi, tabia na sura viko tofauti. Au ukaonana na mtu ana sura mbaya, muonekano wake mbaya, ukahisi na tabia yake ni mbaya, kumbe ana tabia nzuri tu. So hii story imekaa hivi, mtanisamehe lakini itaenda hivyo hivyo as nitakavyoweza kuielezea, kwa sababu sio ya kwangu, ni ya mtu rafiki yangu amenisimulia. Ila msisahau kunifollow, naomba, lakini kunifollow ni kitu cha muhimu. So nina rafiki yangu anaishi nje ya nchi. Yeye ni Mtanzania lakini alienda kuishi nje ya nchi, anaishi Germany, yupo Germany. So huyo rafiki yangu alienda huko akakaa miaka mingi, mwisho wa siku akapata mchumba huko Germany, ambaye huyo mchumba wake pia ni Mtanzania. Rafiki yangu ni wa kiume. So akapata huyo binti huko ambaye naye ni Mtanzania, wakapendana, walivyopendana wakaamua kuoana, na ndoa ilikuwa ni nzuri mno. Yaani ndoa ilikuwa ni nzuri mno. Wamekaa mwaka mzima bila kupata mtoto. Yeah. Wamekaa mwaka mzima bila kupata mtoto, wakaja baadaye mwaka unaofuata wakapata mtoto. So walipopata mtoto wakawa wote wanaenda kazini. Kwa hiyo uwezekano wa kubaki na yule mtoto ukawa ni, yani ni shida, mtoto anabaki na nani? Basi yule rafiki yangu wa kiume akaamua, kwa sababu babake alikufa, ndugu zake wengi hawako karibu nao, akaamua kumchukua mama yake huku. Alikuwa amebaki na mama yake tu, akaamua kumchukua mama yake, akamshughulikia visa na usafiri kila kitu, akamchukua mama yake huku TZ, akamhamishia Germany. Alipomhamishia Germany, ili at least ahamie kule iwe rahisi kumhudumia mama yake na pia awe anabaki na mjukuu wake pale. So mama yake alivyoenda huko Germany akaanza kuishi pale, na amesema haikuwa shida kwa sababu kwanza alichofurahia kwamba mama yake na mkwe, yani ilikuwa familia yenye furaha kwa sababu mama yake, mkwe na mtoto wote walikuwa ni watu wanaopendana sana. So upendo umeenda umeenda, mambo yameenda, mambo yameenda. Sasa mwezi huo wa sita uliopita, huo mwezi wa sita, saa hizi ninavyoongea manake tuko mwezi wa 10, sio? Mwezi wa sita kuna siku moja akaamua kurudi kutoka kazini mapema, alipata off. So akaamua hakuna haja ya kumpigia mke wake kwa sababu mke wake anajua kabisa yuko kazini, nyumbani anamkuta tu mama yake. Basi akaamua tu kurudi nyumbani. Sasa ile amerudi nyumbani akamkuta mtoto yuko sebleni, na ni mtoto wa mwaka kama mmoja tu, yuko sebleni amelala pale, na ilikuwa ni mida ya jioni. Akasema ngoja apitilize aende wapi? Chumbani. Alipoenda chumbani, cha kushangaza na cha kusikitisha, akamkuta mama yake na mke wake wamelala kitandani wanashiriki mapenzi. That was just a sad moment. Ndio maana mwanzoni nilisema, yani kuna story nyingine was not good to share, lakini nataka nikufundishe kitu kwamba kwenye maisha yako jifunze kumtegemea Mungu katika mambo yote. Mtu yeyote anaweza akakubadilikia, hata mzazi wako anaweza akakubadilikia sekunde tu. Usiwaamini sana watu kwa haraka. Hata mke wako unayempenda anaweza akabadilika sekunde akawa mtu mwingine kabisa. So alivyowaona pale, yani alipigwa na butwa kwanza, na wao wenyewe wakabaki wanamshangaa. So alichofanya akatoka akarudi tena kazini. Fika kule hakukukalika, akarudi tena. Alichoamua ni kumfukuza yule mke wake. Akamfukuza yule mke wake na mke wake akaona kwa sababu mtoto mdogo, akaamua kutoka na mtoto. Alipomfukuza mke wake, amekaa siku mbili tatu, akaona mama yake naye hayupo. Kuja kufuatilia, mama yake amehamia kwa mke wake. Yaani kwa hiyo pale nyumbani akabaki peke yake.
Mama yake amehamia kwa mke, yani kwa mkamwana wake mkwewe. Kwa wakahama pale Germany, yani wakahama ile street, wakahamia street nyingine. Mi sio mtaalamu wa Germany, lakini tuseme kama hapa Dar es Salaam au Kenya, wakahama Nairobi wakaenda labda Kampala. Eti Kampala nini huku Mombasa. Kwa kama ni Dar es Salaam wakahamia labda Morogoro, wamehama pale alipokuwa anakaa na mama yake amehamia kule, na they are happy, wako happy kabisa, wako happy kabisa. Na alivyojitahidi kufuatilia fuatilia akasikia kwamba wana mpango wa kuhama, wanataka kwenda kuhamia Canada. Kwa hiyo wanataka waondoke, yani mama yake anataka aondoke na mke wake wahamie Canada. So manake wamwache yeye hapo hapo. So kuna vitu vingine vinakukuta kwenye maisha, hata kusimulia unashindwa, yani usimulie. Hata kwenda kuomba ushauri kwa mtu unashindwa ufanyeje. So katika maisha yako jifunze kumtegemea zaidi Mungu. People change, watu wanabadilika muda wowote, watu wanaweza kukubadilikia. Hata yule unayemwamini sana anaweza akabadilika. So jiandae kwamba huyu ni mwanadamu, lolote linaweza likanitokea. Kwa sababu rafiki yangu kama saizi, so alikuwa ananiambia, oh, unajua saizi kuona hata kazini nilikuwa siwezi kufanya kazi vizuri, imagine nikafukuzwa kazi. Kwa hakuwa na uwezo wa ku maintain, yani kile kitu kilimchanganya, akafukuzwa kazi. Haya, amefukuzwa kazi, hana hata uwezo. Yani hana hata sijui nini namna ya, unajua ukiwa nje ya nchi tofauti na huku, huku unaweza ukaenda ukaja kwangu nikakupikia visambuza hapa nini ukala. Lakini kule unaenda kwa nani? Yuko nje ya nchi, mama yake na mke wake wamemwacha hapo, wameenda kuoana wao wenyewe kama wanawake kwa wanawake. Ndio hivyo. So it's just a sad story. Yaani kuna muda amenisimulia mpaka nikasema kuna vitu vingine yani visikie tu. Sasa sijui hapo sasa utamrudisha nani? Umrudishe mama yako au mke au mtoto? Wameenda na mtoto kabisa. So ya kwangu yalikuwa ndo hayo. Lakini katika hiyo story nzima nilikuwa natamani tujifunze kumtegemea Mungu zaidi. Watu wanabadilika. Hakuna mtu atakuwa na wewe kwenye maisha yako muda wote. People change. Watu wanabadilika, lakini Mungu hawezi kukubadilikia. Mungu hawezi kukubadilikia. Akisema amekupenda, anakupenda kweli kweli, amenyoka. Mungu amenyoka. Lakini hawa wanadamu hawa, hata mzazi wako anaweza akakugeuka kabisa. Kwa hiyo ukiona una bahati, unapendwa na wazazi wako, wapende ndio wazazi wako, lakini tambua kwamba muda wowote mambo yanaweza yakabadilika. Wanaweza wasikugeuke, lakini wanaweza wakafa. Mke wako anaweza asikugeuke, lakini anaweza akafa. So kama ulikuwa hujajiandaa kwamba huyu ni mwanadamu, lolote linaweza likatokea, ukapata shida, depression na vitu vingine. So ni hayo tu. Themanini ilibidi niweke kwenye part 1 na part 2, lakini nimeona it's pointless. Lakini ndo kama hivyo. Naomba pia msisahau kunifollow basi jamani. Nimewapa story nzuri hapo, hata kunifollow mnifollow. Mnifollow guys. Samahani, ngoja ni stop tu. Ni stop sasa, ningeendelea na story nyingine. Story nyingine nitawapa next day. Saa hizi naenda kumpokea mtoto. Naona watakuwa gari la shule litakuwa limeshafika hapo barabarani. Mabinti mkipata muda mzae. Solini guys, mtaanza kusema story haikuwa serious. No, nilikuwa na joke tu.